Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa mamlaka na uwezo wake. Haikuwa rahisi vile, na hata nilikuwa nakubali single pan, manake ndiyo imefanya nitoka kwa Masisi, lakini nikamwambia mtumishi wa Mungu njoo, na hakika tangia ingie mahali hapa hakuna siku tumelala njaa, hakuna siku hatujakunywa chai, hakuna siku hatujakula lunch, na hakuna siku hatujakula sapa. Nimeona Bwana akitupigania jinsi vile chakula ilikuwa nakuja, siwezi nikaelewa vyema. Manake mimi na yeye tunatoka asubuhi, tukitoka tunatembea, tukirudi hapa ni baada ya mchana, tukitoka baada hapa ni saa 1, saa 1 na nusu, saa 2 tunapata chakula. Kwa hivyo Mungu ametupigania hizo siku zote, na huko kwenye tulitembea, hakika nimeona Mungu, na kuna vitu vingi pia nimejifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa ajili ya uinjilisti ambaye tutazifanya Mungu akitujalia. Tulikuwa tunapanga hapo nyuma, lakini hatukuwa tumefika, tulifanya ndipo kifo ikakuja, lakini amekuja sasa. Hii huduma ambapo amechochea katikati yetu, jamani, tulishike mkono. Shida ambao tumekuwa na kubwa ya kwamba washirika wa Memi walipotea karibu wote. Siku hizo zote tunakuwa na wageni, wageni wanakuja wanaimba praise hapa, wanaimba worship hapa, hakuna mshirika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua hiyo tunaenda kurekebisha. Mungu atusaidie tukienda mbele, na Mungu apiganie mtumishi wake. Haleluya. Kazi amefanya Shanzu hili ni kubwa, na usione hivyo mazao yaja, manake tulikuwa tuko katika shamba tunalima na tumelima kweli kweli, na tumepanda na tumepalilia. Kenye kimebakia sasa ni matokeo, mavuno yanakuja ya ajabu. Tukuwe tayari kukaribisha wageni ambao watakuwa ni wengi, viti zitakuwa machache. Kwa hivyo sina mengi. Ukiwa unarudi kule Kitale, si Mungu akulinde, usifu Mungu na wale kanisa, na waambie tunawapenda, hawazidi kukulea, wakufanyie yale yote ambapo mazuri ambapo wanaweza fanya, maanake wamekuweka vizuri. Mungu akubariki sana. Amen.
Amen. Nami namshukuru Mungu kwa muda huo wote ambao tumekuwa na mtumishi wake Apostle Benjamin. Mungu alikuwa na kila sababu ya wewe kufika mahali hapa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa mwito wako. Kuna wimbo nasema ukiitwa unaitika, na kwa hakika aliitika kwa mwito wa Bwana. Ukiwa mahali hapa alifanya kazi ya Mungu, amekomboa wengi kupitia maombi. Kuna wale wamekombolewa, kuna watu wamefunguliwa kupitia mafundisho yake, kupitia neno ambayo ameweza kuachilia, na wengine bado naulizia mtumishi bado yuko, naambia leo ni siku ya mwisho. Haleluya! Kwa hivyo mtumishi, nashukuru sana. Mungu wa mbinguni akubariki na kutende mema zaidi ya yote, akaweze kufungua milango na madirisha ni kwa ajili yako, ili wakati mwingine ukija tupatane tena kwa ajili ya huduma. Na pia kama kanisa, kwa niaba ya kanisa yote tunaomba kaweze kupeleka salamu zetu kule Kitale kwa mama na wale watumishi wa kule wote washiriki, waambie tunawapenda na Mungu wa mbinguni azidi kuwaonekania, ni kwa ajili ya kuachilia kuja kutuhudumia mahali hapa. Ukienda nyumbani msalimie mama, na kwa niaba ya mama mahali hapa tunaenda kupatia mama mchungaji dera. Haleluya! Akifika kule awambie dera imetoka katika kanisa la Memi Mombasa. Amen. Asante sana. Amen.
Nami nachukua nafasi hii kushukuru askofu huyu, atakuwa askofu siku ya ordination, usinisahau. Kila mtu pigia yeye makofi. Amen. Huyu naye atakuwa mama askofu. Pokea mwito wa kulea wamama hawa. Haleluya. Sina la kusema, ili ilikuwa ni kama mchezo.
Nilipomwambia kwamba naona Roho wa Mungu akinisumbua nikaa hapa siku 21, na nilimwambia sitaki kulala mahali pazuri, nimekuwa nalalanga hapo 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 kwa kona hapo. Si kwamba alikosa pesa, hapana. Tulikuwa na uwezo kutafuta hoteli, lakini Roho wa Mungu aliniambia mimi nikuja nilale hapa, na kuna maeneo tumeenda, kuna maeneo tumefika kwa sababu ya moyo wa kukaribisha wageni. Mungu akubariki sana, kwa sababu umenikaribisha na wewe ukaribishwe. Maana umeninywesha, watu wakunyweshe. Umenibariki na pesa, watu wakupe pesa. Umenitunza, watu wajanipiga. Ukienda maeneo utunzwe. Kwa jina la Yesu nimekubariki. Amen. God bless you so much. Bye bye.